Kwenye saa ya pili katika namba 10 na kitu ambacho nakiona kwa sasa hewani ni Kickoff namba 3, ambapo hapa mara zote tunatazama gazeti kubwa la kimichezo katika siku husika, kama ambavyo unalitazama ama kuliona gazeti la Mwana Sport upande wa nyuma, lakini pia katika upande wa mbele likipambwa picha rangi sambamba na maneno makubwa kuelekea mchezo ule wa fainali wa kombe la CRDB kwa maana ya shirikisho, lakini pia mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo imepita. Mara zote huwa tunazungumza hapa mchezo wa dabi ya Kariakoo ukiisha, ili uishe mpaka ucheze mchezo tena mwingine wa dabi, utazungumzwa huo, zinatafutwa engo tu kaka, hapa engo zinatafutwa tu.
Hapa ili wakutane hawa, ili tuupate, tutaweza tukaupata ngao ya jamii kama Singida atakula kipigo.
Singida atanyolewa.
Wa pili si Simba kule.
Sasa mnyama anaombea kweli hilo? Sasa alishakuwa mbaya ujue, alishakuwa mbaya, anaombea.
Mara ya sita hapana. Sasa mazingira yapo hivyo kwa sababu otherwise ya Singida awe bingwa, ambapo nayo hiyo huoni inatokea kirahisi.
Ataenda kucheza na Yanga sasa, sio kwenye ngao.
Yaani kama Singida atakuwa bingwa wa ngao nani wa CRDB, Jumapili ndo atakutana ngao. Umeelewa vizuri?
Ndio anakuuliza, na kwa hali ya kawaida mnyama anaombea kweli hilo?
Ha?
Wewe ushabutuka mara 5. Siku hata sijapita pita mara 6 kukutana naye tena huyo mtu.
Nafikiri kama ngao itapigwa kuanzia mwezi wa 9 nafikiri. Kwa sababu tuna chani mwezi wa 8 itachukua mwezi mzima. Yaani sisi hata ligi yetu kurudi nafikiri mwezi wa 9 huko. Sasa nafikiri kipigo cha mwisho wamekula mwezi wa 6. Miezi mitatu hii yote bado akili itakuwa haijakaa sawa.
Unapigwa tena ili akili zikae sawa vizuri.
Ukipigwa alafu usiombee mtu akupige kwenye eneo la kichogo.
Inauma hiyo.
Yaani huko lazima uone kama umepigwa shoti ya umeme. Kwa hiyo wana miezi mitatu na wakifungwa Singida mfano Jumapili itakuwa ipo wazi. Simba wanajua wanafungua tena msimu na Pacome Zouzoua. Sasa hiyo ndo mbaya zaidi.
Na Pacome tena.
Ndo mbaya zaidi tena unakutana tena striker Jonathan Sowah.
Mimi nitakuwa mstari wa mbele kumtetea mnyama chochote ambacho atakifanya.
Kwa wale vibonge wasipotafutiwa mbadala wale.
Mwendo ni ule ule tu, kulokota kunyavu. Bana, kumbe dabi bado iko tena.
Adabu ipo. Yaani inategemea matokeo.
Hii mpaka mmoja aseme jamani.
Jamani, inafika wakati inabidi mtu aseme bora mimi sichezi.
Ndio mambo mimi sichezi na wewe.
Hata hii unajua hii tarehe 25 kama usingeitwa kikao pale, mtu alikuwa aendi.
Mtu anakula nyoya.
Alikuwa aendi, anaona bora tu ubingwa apewe, kwamba bora mimi sikutokea apewe.
Eti Kamwe jana kwenye press yao ya Masimango anasema sasa wale hawakuja kwenye press, hawakuja kwenye mechi meeting. Sasa wamefuata nini kwenye mechi?
Pre-match meeting.
Sababu wasingekuja tu.
Sasa issue tu hapo kwamba kulikuwa tu tunajua tena kuna vitu ambavyo viliwafanya wakacheze, lakini ingekuwa bila kikao kile, walikuwa hawaendi kucheza.
Shughuli nzito hii.
Bora yani usiende kufungwa. Unajua mimi hata kipindi kile Simba wamefungwa goli moja. Kuna mtu kamwambia kwamba yani hapa sasa Simba at least wanataka wasawazishe tu hilo goli, ubingwa Yanga achukue, lakini sio kwa aibu ya yeye kufungwa. Aliachukua tu ubingwa, lakini yeye asifungwe, hata apate sare.
Kitu king'ang'ania kile.
Hata alivyokuwa tu mpira unachezwa ule, ulikuwa unaona kabisa Simba hii mechi kweli wanataka kushinda, kwa sababu mbona alikuwa haonekani hata hiyo kama wanataka wanashambulia, yani kwa sababu Yanga ndio ikaonekana kama yeye ndio anataka kushinda.
Kama wanataka kushinda.
Kwa hiyo Simba hapo amekuja kulinda heshima.
Shughuli ishakuwa nzito hii.
Shughuli ishakuwa tafu.
Sawa, ni Salumu Mnolela huyo. Sawa, mimi ni Idi Nonga. Gazeti kama ambavyo unalitazama la Mwana Sport, taarifa kubwa ni mambo saba dabi ya Kariakoo, mastaa Yanga wavuna bilioni 1 na milioni 800, Pacome awa utata wamalizwa. Tuzo ya MVP inatafutwa kaka hapa.
Hapo sasa hapo kwenye tuzo ya MVP
Tuzo ya MVP. Awa pamoja na Pacome Zouzoua.
ukiangalia kwa macho ya kawaida namna hii wanavyocheza, yani ukiwaangalia hivi macho sasa yenyewe hivi,
Ya juu juu yale, ya mawenge, ya kishabiki yale, uelewi elewi. Au ukiangalia ile mechi Iloisha ya dabi. Unaweza ukachanganyikiwa.
Yaani ukisema uangalie hivi ndo haujapewa sijui takwimu sijui kafanya nini wanavyocheza hivi. Hata tu mtoto mdogo atakwambia huyu mwenye nywele nyeupe kama nyeupe nyeupe huyu bwana anajua mpira huyu apewe.
Za kuna nani huyu?
Ila sasa ukienda kwenye mipira yenu mnavyotaka maandishi sijui kafunga ngapi, ka assist ngapi hapo hawa.
Takwimu. Mkikaa chini unaanza sasa, ana magoli 16, ana assist ngapi? Shughuli inakuwa nzito.
Na hivi karibuni yani imeonekana tunatoa sana MVP kwa hizo staili hizo. Unajua hata Aziz Ki msimu uliopita alivyochukua kiungo bora, mchezaji bora msimu na mfungaji bora.
Watu wanashangaa vipi sio
Sasa umeona ilivyokuja issue ya kuwa MVP, kuwa na nani mfungaji bora, alafu kulikuwa kuna hii kiungo bora.
MVP.
Hapa kwenye kiungo bora watu wengi wakasema inawezekana Faisal akawa kiungo bora, sababu Fei naye msimu uliopita alikuwa na kiwango bora sana, ile wameenda ile mpaka mwisho wamepita na goli mbili, tunakumbuka ilikuwa 21 kwa 19 za Faisal. Sasa hapa ndo watu wengi kwa sababu labda kiungo bora, lakini kuna siku kama unakumbuka watu wakaonekana kama watu wa Yanga wanafanya kampeni, unakumbuka kina Ali Kamwe wanasema haiwezekani mtu achukue mchezaji bora wa msimu afu mnyime kiungo bora wakati anacheza nafasi ya kiungo.
Na kiungo inakuwaje?
Umeelewa inakuwaje? Hapo ndo ikawa kweli Fei anakamatika, ila kwenye performance ya msimu ulioisha, yani Faisal alikuwa na performance bora kabisa katika hilo eneo la kiungo, kwa sababu hata assist alikuwa na nyingi yeye kuliko Azizi, si ndio? Ila Azizi aliscore goli nyingi yeye. Sasa ukija kwenye kazi mama ya kiungo, Faisal aliifanya bora kwenye lile eneo, kwa hata watu wengi, kwa sababu kama vipi Fei achukue hata at least kiungo bora, lakini yani aingie akilini, wewe upewe kiungo, wewe uwe kiungo bora, alafu mtu alikuwa MVP na mfungaji bora na yeye ni kiungo.
Kiungo bora.
Sasa katika hizo namba ambazo ziliweza kusababisha Azizi msimu ulioisha akaweza kuchukua hizo tuzo, ndo sasa ndo scenario ya Jean Charles Ahoua, kwa sababu hata Ahoua mwenyewe anakaa hapo kwenye hiyo nafasi ya kuanza kufananisha yeye na Pacome kwa sababu tu ya namba ndio zimembeba sana, kwa sababu kama mimi binafsi ukiniambia hata tu kwenye kucheza ukiwaangalia, ukiacha hizo namba, wakiwa tu uwanjani, mimi hata leo hii niambie na timu yangu Nonga, kama sio Pacome, mimi hata ukiniambia ule Arthur Bada, mimi naona yule Arthur Bada yuko zaidi ya Ahoua, yaani ana vitu fulani hivi ambavyo mimi naona yule anaweza akanisaidia sana kwenye timu yangu nikiwa naye, lakini hatuwezi tukamweka hapa kwa sababu ya hizo numbers ambazo Jean Charles kampita pakubwa.
Kwa hiyo kwa hiko ambacho nakizungumza, MVP kwa kiasi kikubwa anaweza akawa Jean Charles Ahoua.
Kwa wanavyotumia hizo namba, hizo namba kwa sababu Ahoua
Kwa hiyo inatumika ni numbers. Okay. Kwa kiungo bora anaweza tuikaja kwa kaka mkubwa hapa.
umeelewa vizuri, kwa sababu huyo ni kiungo alafu
Mzee wa nywele nyeupe. Na unajua ile tuzo yake ilikuwa ni ya 8, anachukua ya man of the match. Ndio mtu mwenye tuzo nyingi ujue msimu huu.
Pacome, na iko ndio watu wengi sasa hapo ndio napo wanakuwa nayo wanaondoka na Pacome.
Watu wanapagaa.
Lakini sasa kwa wao kwenye kutoa tuzo walikuwa wanadili sana na namba siku za hapa nyuma, sio huku mchezaji bora sio nini, okay, namba zinasemaje? Sasa issue ni huyu Jean Charles kinachombeba, unajua mpaka sasa hivi ndio tunazungumza hivyo ni namba. Hata wale watu ambao wanasema kwamba huyu ni Pacome zaidi ya Jean Charles, watu wanakuletea, lakini tuende katika namba, namba zinasemaje?
Unasemaje? Hapa ndo unaingilia huku, unatokea huku.
Shughuli inakuwa shughuli inakuwa hapo.
Na namba don't lie mzee wangu. Ikiwa moja na kwa moja hapa. 5-5.
Mimi nilipenda sana msimu ambao walipewa yani Kibangala. Hakuna kuassist assist sijui kufunga, lakini tu ilikuwa watu, nakumbuka msimu ule aliongoza kwa assist Chama kwenye eneo la kiungo, lakini sasa watu walikuwa yule Bangala yani ilikuwa kila ukitazama Yanga wanacheza unaona yule mbona anacheza tofauti, kwa sababu ule ulikuwa ukimweka kiungo twende, ukimrudisha nyuma twende.
Yeye alikuwa anapiga shughuli zake tu. Akipiga shughuli zake wanasema Bangala unamkuta. Na twende.
Ule ndo msimu ambao watu wengi tulifurahi, yani tuliona tuzo imeenda sehemu sahihi. Kwa hiyo sasa msimu huu sasa shughuli wanayo watu wa kamati kati ya Pacome na Pacome.
Lawama zikwepeki.
Sasa kitu kibaya sana alichokifanya kwenye mechi ya mwisho ni hiyo quality ambayo ameionyesha.
Yeah.
Umeelewa vizuri, kafunga goli la kwanza Ka assist tena bonge la assist. Maanake mechi nzima aliiweka mgongoni.
Yeye ndo mwenye mechi siku ile.
Yeye ndo aliiamua.
Ile mechi ya dabi Pacome ndo kaiamua.
Alafu alivyokuwa Pacome, mechi alikuwa anaitaka ile, kama ni mtu aliikamia, unajua siku chache kuelekea mechi kwa kuna posti zake nyingi sana yuko kwenye mazoezi binafsi yani. Maanake
Alafu na mechi imeisha, unajua alikunja bado bukta.
yani mechi
Anasubiri aujiwe pale ya tuzo man of the match katuza bukta fukashika. Yaani anaitaka sio arudi tena hawa.
mechi hii mimi naitaka, na nafikiri hawa wenzetu wa Afrika Magharibi huko yani walivyo wanajua. Kwa mfano kama sasa hivi Azizi hayupo kwenye timu, anajua kabisa sasa hivi mimi ndo natakiwa niwe man of the show sasa hivi kwenye timu, niwe star mimi, nichukue kijiji.
Star hapa.
Kwa hiyo akaangalia, ujue kama vile Azizi alipopata ile transfer ya kwenda Wydad, so wale wenyewe akina Pacome wenyewe wanataka na wao zile chance.
Wydad.
Kwa hiyo naendaje kule? Lazima nianzie kwenye timu yangu hapa, niwe tegemezi kwanza hapa.
Hapa nilipo.
Kwa mfano michezo mikubwa sasa kama ile unavyoiamua. Na Pacome nafikiri kuamua michezo mikubwa tangu msimu ule ambao walienda finali ule, kama unakumbuka.
Yeah.
Alikuja tu ndo katikati pale akapata zile injuries, lakini alifunga sana magoli yale ya muhimu muhimu kwenye zile game. Kwa hiyo sasa Pacome anajua hapa hizi mechi kubwa hizi ndo za kudili nazo. Nikipiga piga hizi vizuri na mimi rahisi tu kupata hiyo mishahara milioni 100 na pointi kwa mwezi.
Bwana, sasa kesho si ndo Jumamosi Mnolela eh? Kesho Jumamosi, kesho ndio tarehe 28. Unajua kuna jambo kubwa ambalo linafanyika ama litachukua nafasi pale kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama, TTCL House. Mnolela usipochangia hii baadaye hatuwezi kuonana.
Anachangia.
Maanake kuna kodi uliona mwanzoni mwanzoni hapa, tukitoka tunakwambia tunaenda kumalizana naye.
Hamna shida, anachangia.
Sasa kesho tarehe 28 katika viwanja vya Posta Kijitonyama kuna trial kubwa ambayo itaendeshwa na walimu mbalimbali, walimu magwiji kabisa wa soka. Hii ni Amasco Sports Academy kwa kushirikiana na Tigana Lukinja Football Academy, ama unaweza kusema Tigana Lukinja Football Academy kwa kushirikiana na Amasco Sports Academy. Kesho ataendesha zoezi la utafutaji vipaji ama kusaka vipaji wachezaji ama vijana waliokuwa na umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 19, ambapo mwezi wa 7 kuna projekti kubwa ambayo itawahusu vijana hao. Sasa kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba za simu zifuatazo za 0787675516 au 0688327339. Fomu zinapatikana kwa shilingi 25,000 ama tufuate katika ofisi zetu ambazo ziko pale Mwenge karibu na chuo cha Kilimanjaro Institute. Ukifika Mwenge ukiulizia iko chuo ni maarufu sana, kwa ukifika pale utapata fomu yako hiyo kwa kiasi cha shilingi 25,000 ama piga nambari za simu ambazo nimekuambia mwanzoni 0787 67 55 16 au 0688 32 73 39. Tutafute kwa namba hizo utatupata. Kesho ndiyo kesho, ni sehemu kubwa ya kutimiza ndoto zako kwenye project kubwa ambayo itafanyika mwezi wa 7, lakini pia Amasco pamoja na Tigana Lukinja Football Academy huwa wanatoa nafasi ya vijana mbalimbali ambao wamefanyaga vizuri kwenye hizi academy kwenda Ulaya. Siku za hivi karibuni kuna vijana wawili wa Tigana Lukinja wameenda Sweden kaka, kutwanga soka kule. Kwa sio kinyonge, kesho hiyo tukutane pale viwanja vya Posta Kijitonyama.
Mi mapema tu nampeleka kijanangu,
Au unaenda kufanyaje? Maana nyinyi watu wenye vipara nyinyi washangaa wamenyoa vizuri, mnaona tutakufukuza na ufupi wako unajifanya oh mimi under 15.
nampeleka kijana wangu pale Samili anapiga boli.
Acha bwana. Namba ngapi huyo?
Huyo ni kiungo. Sasa kocha yake Tigana wewe si kiungo alikuwa, kwa hiyo itakuwa rahisi pale.
Kwa anacheza kama mpo wangu au? Na mpo ana manjonjo kwenye football yake ukimwona.
Kingi na mwanao bado sana.
Kuna au basi mimi kijana wangu ni mtu wa soka.
Ndio tena miezi miwili sijui mitatu unajuaje?
Yule mtoto ukimwekea mpira kiuona akiona mechi.
Yule hata kutambaa hajaanza.
Anasema pale mpira mpira. Mtoto anapenda mpira yule.
Yule mwenzako atakuwa anataka kwenda kucheza ngumi.
Yaani yule asipocheza mpira ni viboko. Yaani anampu Tigana Lukinja, alafu achezi mpira.
Wewe yule
Kuna Masco. Wewe uchezi mpira, unataka nini?
yule masumbwi Mimi mwanangu Samiri angeweza kucheza ngumi, siangalie hata pambano lake moja.
Hapana.
Kapigwa ngumi mimi navumilia.
Mimi mchezo wa ngumi mimi si bwana, uchungu wa mwana ujue mzazi. Mimi kuta mwanangu ndo anachakazwa, mimi nazama kaka.
Mimi siangalii.
Kaka mimi nazama.
Yaani asubuhi ndo nipewe matokeo.
Mimi nakuwasha. Yaani wewe ndo unakuta pale unamfua kijana wangu kweli? Unamfua ndo ataka denye hana unamfua.
Kwanza kukubali, yani siwezi kukubali. Na hata yani hata huyo kocha yake mimi yani namshtaki.
Acheze football. Bwana wewe vipi?
Yani huyu asifanye mazoezi kwako. Yani afanye.
Kwa ni football.
Mpira sawa.
Akicheza kwa sasa mtoto kapenda ngumi kwa unafumba macho kaka, unamwambia bwana
We hapana. Siwezi, hiyo sikubali.
hamna, unamruhusu tu. Mruhusu kijana.
Yaani sasa kwa sababu naweza nikafa na pressure. Sasa nitaambia sasa chagua mawili, uniue zakala ngumi naona pale mimi navumilia vipi?
Pressure ya nini? Bana, tumalize na nyingine ambayo imeandikwa ni nondo za gwiji wa soka Amri Kiemba, yeye akisema kuwa Simba inavyopunguza utamu wa dabi.
Kweli.
Wewe mechi tano unapoteza zote mfululizo.
Kweli kabisa kabisa.
Tena Ally Kamwe jana kuna msikia anasema sisi wapinzani wetu kwa sasa ni Azam bwana.
Unajua yani imefika
Mechi wanatupa mechi ngumu.
wakati unajua hata nilisikia andiko moja hivi la msemaji wa Simba na ni kweli. Unajua Simba Afrika, yaani imefika kipindi unajua hata Ahly akija kucheza na Simba hapa ana wasiwasi.
Mnyama huyu.
Pale kunaenda Berkane mwenyewe juzi umeona pressure yao.
Anatapatapa mara kiwanja kimefanyaje, mara sijui nini.
Umeelewa vizuri. Yaani hizo tunasema timu A list ya Afrika. Yaani zina wasiwasi kucheza na mnyama.
Wana fear factor.
Sasa Yanga anajua anaenda kucheza na mnyama.
Akija anajitungulia mwembe wa uani tu, yani akija tu anatingisha huyo.
Yaani anajua kabisa mimi yaani Yanga, yani hakuna sasa kitu ambacho kibaya sana sasa hivi Simba wamejitengenezea kwa Yanga. Yanga mechi ya juzi walikuwa wanataka sare tu. Umeelewa? Ili waweze kuwa mabingwa. Lakini wao wakaanza tangu huku hawajaingia uwanjani, sasa sisi hatutaki sare na Simba.
Tunataka tushinde.
Yaani tunataka tuwafunge.
Unajua wakati basi la Simba linaingia, mashabiki wa Yanga wanasema fungeni mageti wasitoke.
Umeona sasa?
I say.
Na basi lililindwa lile. Hiyo wakati linaenda mimi jana nilikuwa naangalia hivi clip huku mpaka farasi unajua. Yaani hawa bwana wameshaingia wasikitoe. Yaani mnalindwa, yani maana yake msiwaguse.
Bana, sija kuona confidence ya mashabiki wa Yanga kama hiyo walikuwa nao kwenye mechi ya juzi.
Oya Nonga, mimi nakwambia kwa mara ya kwanza Simba kafungwa, refa kamaliza mpira bado dakika 2 na hawajalalamika wale Simba, wale wameona da afadhali.
Unalalamikaje? Kuna imenikumbusha kwenye scenario ya finali ya ilikuwa ni ya Euro kati ya Uhispania walikuwa na Italy Walishinda Uhispania mabao 4. Iker Casillas akawa anamwambia refa, bwana tunawadhalilisha wa watu, maliza.
Maliza. Zimeongezwa dakika 5. Refa juzi kamaliza dakika 3 na
Hata finali pia ya PSG ile waliocheza na Inter Milan, dakika zikuisha ujue.
refa alimaliza. Refa alimaliza tu.
Kwa bwana refa bwana Omar akaangalia akachekecha akaona hapa anaweza kaingia chuma ya tatu hapa.
Hapana. Yaani hasa refa sasa hawajamfuata.
Na watu hawajamfuata.
Yaani hakuna hata mshabiki analalamikia kwamba refa kama zile dakika, kwa sababu dakika 2 unajua unapiga chuma 2 kwenye mpira.
Bwana maliza mpira. Nyingi. Na kuna dakika za kuongeza ongeza ambazo zimenanii pale.
Yaani zile dakika 2
Ila mpira umeisha, wakaona bwana ngoma imekata hii.
watu wana afadhali kwa sababu chuma ya 3 ilishaingia ile ya bwana Boka Isaka.
Ndio. Kwa sababu ana offside mwamuzi.
Sasa timu unajua first half ile mechi idi, yani Simba unajua ile mechi Simba hajapiga on target hata moja.
Kipindi cha kwanza Yanga kuna full time Yanga alipiga mashuti matatu kipindi cha kwanza, on target ikawa moja, Simba yakapoa zake.
So full time hamna on target. Simba kapiga off target 3, on target 0. First half kuna wakati walikuwa wakianziana tu pasi, kuna watu walikuwa wanamwambia mpira ufiki kati.
Wale wanachukua mali wanaondoka.
Nikamwambia ili uvuke kati labda ubutuliwe juu. Na kweli watu wakija, oh, hali ilikuwa mbaya.
Wakivusha Diarra akachukua, watu wameondoka.
Sasa wewe mtu sema Yanga anataka sare, anakuambia mimi nataka kushinda.
Mimi nakwambia wakati basi la Simba linaingia lile basi linaingia, mashabiki wanasemaje? Watu unajua mashabiki wa Yanga wachokozi, wajaingia uwanjani, wako nje wanasema jamani, fungeni mageti, wacheni msiwaguse hawa.
Ndio walikuwa wanalilinda. Msiwaguse. Yaani kwa wakati yani Yanga ndo wanalilinda gari la Simba, yani msiwaguse hata kidogo, wawacheni wafike salama.
Na mechi imeisha, msemaji akalanyoya. Watu wamemulika kwenye lift yule.
Yaani kiukweli Simba wana kazi ya kufanya.
Ndio huu utamu bwana legendary hapa Amri Kiemba anaizungumzia bwana Simba inapopunguza utamu wa dabi.
Yaani hiki kinachoendelea. Yaani hiki kinachoendelea sio kizuri kwa upande wao na washabiki wao.
Dabi 5.
Umeelewa vizuri?
Huku walikofikia ni kubaya.
Sio kuzuri huko.
Yani mtu yani ana uhakika mimi naenda kumpiga, haikuwa.
Ambayo hata siku Yanga kenda akifungwa anasema mechi ijayo tutashinda.
Kwa sababu wakati ule Simba wao wako bora na Yanga walikuwa hoi kwelikweli, kuliko hivi sasa hivi walivyo wao Simba.
Alikuwa haja kufunga hizi mechi 5. Unga kabisa. Kina Kindoki golini.
Lakini walikuwa wakiingia pale na Yanga, na kafa Simba mara mbili, Yanga hoi, kuki wa sumu Balama Mapinduzi.
Ndio. Kipenseli. Kumbuka ilikuwa 2-2, alifungaga Mobanka alisawazisha Zawadi Mauya.
Ile kwa mbili mbili ya Zawadi Mauya. Zawadi Mauya. Ile walisawazisha.
Piga sana mua mmoja hivi.
Hizo Yanga zote hoi hizo, lakini hii mbili zilishinda, moja ile wakatoa zote mbili.
Bwana ni Salumu Mnolela huyo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, TikTok saizi yupo pia, Facebook kule yupo, lakini pia kwenye X ambayo zamani ni Twitter yupo kwa jina moja tu, Salumu Mnolela.
Wewe si uniambia niwepo.
Pazuri kule inaitwa Thread, tutafungua ile uwepo ile.
Na ile nyingine uliniambia, uliniambia ile niwepo.
Sema ile inabidi tukupeleke pale ufunguo na kibali. Ile ukienda na kipara chako kaka iko na siku hizi unapiga shoti kaka umeisha. Mimi ni Idi Nonga kwenye Instagram.